Unataka kuniambia nini juu ya mwenendo wa Simba ya Fadlu kadiri siku zinavyozidi kwenda? Kuna kitu gani ambacho unagundua kwa kocha huyu?
Fadlu is cooking na chakula anachopika ni kitamu kweli kweli. Kila mwana Simba sasa hivi anaweza kukaa dining ana kijiko na sahani afu akaenjoy, kwa sababu mpira unaopigwa sasa hivi na mnyama ni mpira mzuri kweli kweli. Napenda jinsi ambavyo timu yake anaifanya kuwa na balance ya kushambulia. Fadlu juzi tumeona akiwa na masenta baki wawili kwa maana ya Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza, lakini mafullback wawili kwa maana ya Kapombe na Zimbwe alikuwa anawapa uhuru mkubwa sana wa kutembea. Na juzi wakati timu inaanza kujenga mashambulizi kwenye phase ya kwanza, kwa sababu alijua Kagera watawaheshimu Simba, kwa hiyo wataweka block kwenye 442. Kwa hiyo alihitaji kuibai hii block ambayo inawekwa na Kagera Sugar. Kwa hiyo alikuwa anaanza kuitafuna hiyo block kuanzia kwenye phase ya kwanza ya mashambulizi, ya kujenga mashambulizi hapa. Kapombe na Zimbwe walikuwa wanasogea kwenye mid third hapa, and then nyuma wanabaki masenta baki wawili na goalkeeper Kamara. Kamara alituonesha kwamba yeye yuko comfortable akiwa na mali mguuni. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Kamara, anatoka kwenye 6 yard box anasogea mbele kidogo, anakuja kutengeneza triangle. Kwa hiyo utakuta ni Chamou Karaboue, ni Hamza, ni Kamara tayari wametengeneza triangle, kitu ambacho kilikuwa kinawaforce hawa washambuliaji wawili ambao walikuwa wanatengeneza line ya kwanza Kagera, kwa maana ya Lwasa na alikuwepo Lwasa na nani na Geoffrey ndio walikuwa wanatengeneza line ya kwanza, wanakuja kuwa match hao masenta back wawili.
Kwenye
Kwa hiyo wakija kuwa press hao masenta back wawili, tayari Kamara yuko free. Kwa hiyo Kamara ana uwezo wa kumuona Fabrice Ngoma, ana uwezo wa kumuona Debora Fernandez. And then mpira ukisogea kuja kwa hawa namba 6 wawili, tayari kuna triangle mbili hapa zimetengenezwa kama unavyoona.
Okay.
Kuna triangle ambayo inatengenezwa na Zimbwe, Debora Fernandez na Hamza. Lakini pia kuna triangle nyingine ya pili inatengenezwa na Kapombe, inatengenezwa na Fabrice Ngoma, inatengenezwa pia na Chamou Karaboue. Kwa hiyo hizi ni triangle mbili, kitu ambacho pia kinawaforce hawa viungo wanne ambao walikuwa wanatengeneza line ya pili ya Kagera kusogea mbele zaidi ili kupambana na hizi triangle mbili. Kwa hiyo unakuta Mwijage, unamkuta Kasimu, lakini pia unamkuta Mohamed na Hija wanatoka pia kwenye position yao wanasogea mbele zaidi. Na hapa tayari in between kuna baki nafasi kubwa sana. Nikisema in between au between the line, katikati ya mstari wa viungo na mabeki wa Kagera Sugar. Na hapa Fadlu ndo alihitaji nafasi ipatikane kwa sababu alikuwa na Elie Mpanzu, lakini pia alikuwa na Jean Charles Ahoua, ana Awesu Awesu na Mukwala ambaye anaenjoy zaidi kudrop kwenye hizi position. Kwa hiyo hawa wote walikuwa wana interchange nafasi, wana uwezo wa kuwa wana interchange hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kuivunja hii defense ya watu wanne wa Kagera na magoli kuweza kupatikana. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu ambacho Fadlu anakifanya pale Simba, na haikuja kwa bahati mbaya kwamba Kagera kafungwa magoli matano. Ni plani ambayo ilitengenezwa kuanzia kwenye mstari wa kwanza wa ujenzi kuja kwenye progression, creation mpaka magoli yenyewe yakapatikana matano. So credit kwa Fadlu. I think akiendelea na hii consistency, wana Simba wanaweza kuanza kuandaa makwapa
Kufanya nini?
Kunyanyua makwapa.
baada ya miaka 3.
Evansi.